Mimi nitakula sanga tu humu ndani. Eh? Wewe kila siku mtu akusikilizia mchongo tu, kazi yako kumshirikisha Mwenyezi Mungu tu. Ndio maana hizo riski zenyewe zinakimbia. Mimi maisha haya nimeyachoka. Na kama huna shughuli nyingine ya kufanya, nakwambia vipi wewe bwana? Bora nipeleke kwetu nyumbani. Kwetu nilikuwa napata ninachotaka. Nilikuwa nakula kwa wakati. Nilikuwa napata huduma zote, lakini tangu niko hapa nimefubaa, nimefubaa, nimefubaa. Hiyo kula tu mtihani. Unaniona ninavyokonda? Nimepauka, nilikuwa mweupe. Sasa hivi niko yani nimekaa kama tunataka kufanana mpaka hizo rangi. Bwana we, nimekuchoka. Tena nakwambia nimekuchoka, na hivi ikiendelea nakwambia utanipa talaka yangu niende zangu nyumbani. Mwanamme gani? Kazi yako uganga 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 utakusaidia nini mtoto? Yaani kijana uso umekukurupa umekuwa kama mtu mzima. Ndio kitu gani?
Mke wangu, kazi ni kazi tu. Huu uganga unaoona nao hapo, hii ni narisi kwa baba kwenye familia yetu. Na huu ndo utafutaji wangu wa riziki.
Riski gani? Hiyo nayo unaita riski? Riski gani? Ingekuwa riski basi ungepata. Unaona sio riski, ndio maana upati kila siku kazi yako kuni nini tumie hapa. Eh? Unanifuja tu. Nakwambia vipi bwana we? Kama umekushinda hicho kilinge nenda katafute chakula, mimi nataka kula chakula hapa. Upo? Kama huwezi niende zangu nyumbani.
Sasa wateja hawajaja. Tumuombe Mungu atuletee wateja, maana si waganga pia tunategemea Mungu hivyo hivyo. Tunanifahamu, aja tutamuondelea matatizo tupata riziki tu ala. Sasa usiponivumilia utamvumilia nani? Vijana wa kuogopa uko mtaani, wajua huyu ni mke wa mganga. Safi kabisa.
Matatizo gani? Ungekuwa unajua kwa hiyo yako kwanza.
Odi.
Chakula kinakushinda
Mtaalam, mtaalam.
Basi ingia huko ndani, huna mtu agonga huko.
Mtaalam.
Eh baba.
Tawire, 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 tawire. Bwana mtaalam. Unanisikia kwanza?
Una mashaka.
Hmm?
Una mashaka chungu nzima.
Ah, mingi. Mashaka? Yaani mpaka nimefika kwako juu na mashaka mingi.
Tena mingi. Sasa nisimulia kidogo. Leta baba.
Bwana, mimi na matatizo na mke wangu.
Sio baba.
Mke wangu hatuelewani. Mimi maisha yangu magumu. Maisha yangu mimi mpaka nipigwe simu kibarua leo tukajenge hapa, tukabebe hichi, ndio tufanikiwe, nende sokoni, sijui nende wapi.
Najua.
Nimenunua muhogo wa 3000, muhogo wa 3000 mtaalamu. Nikamwambia mke wangu huu siku nzima leo huu tutashindia huu. Narudi maskani, nenda nyumbani. Muhogo 3000 wote ikanywa chai.
Kashauza. Heupika kanauza.
Kauza.
Huyo kanauza.
Hilo dogo. Jambo jingine lolote, mimi nikitaka kula mwanzo wa kula tu lazima nisumbulie, anitukane, anaambie mume gani wewe, sijui huna kazi, kunka kama mpagazi hiyo, beba mkokoteni, wafanya nini, mimi mwe simtaki, sifanye vipi. Sasa mimi nasema mwanzo tumeonana kwenye masuala hayo hayo bandarini. Mimi nikamchukulia mzigo, sio alikuwa akitoka Dar, akitoka Pemba yule, tumeanza kutakana bandarini. Leo anakuja anasumbulia, ananitukana, mimi nishachoka na mdomo wake. Hebu fanya unavyojua kwamba mimi fikie wakati anisikilize ninachotaka mimi, ninachoongea mimi, yeye awepo chini. So anitukane kila siku. Na pesa ya chai 5000 tu kumwachia kunywa chai asubuhi 5000.
Tena bwana wewe, kumbe ule unga vile vijiunga alivyotegemea kama ndio tutakoroga uji sasa hivi angalau basi nijipozee pia havimo ndani. Eh? Sasa mimi nitakula nini kwa mfano? Wewe umekaa tu hapo kazi yako kudanganya watu, maana huna chochote unachokifanya. Nisikilize nikwambie, naingia humu ndani. Nakupa kwa madakika. Nakupa kwa madakika. Mdanganyo wa mtu wako na usipoipata hiyo pesa nakwambia vipi? Naondoka naenda kwangu tena nyumbani tena hapa naenda kukunja kunja. Sasa pole wako. Nirudi tena hapo usipate hata shilingi 100. Usiletee habari hizo.
Sasa mke wangu si kazini hapa.
Bwana mtaalamu bwana, basi mimi wacha niende.
Ndugu yangu, kabla hujaenda popote. Anuka kitako vizuri. Bwana, hayo unayoyaona. Na hayo kufika wewe. Mimi naona yako madogo.
Ndio nayaona hapa. Sasa mimi unaweza kunisaidia au nifanye vipi?
Kukusaidia labda zungumza kwenye hii pembe. Maana humu ndo wakuu waliomo, lakini nakwambia yangu mimi sitaka azungumzie wapi.
Na mganga hajigangi. Mimi bora Bora uniruhusu mimi niende tu kwa sababu nishaona tu hapa kwamba hii disco kaingia Masai.
Hajigangi.
Kufanikiwa kwangu mimi itakuwa ni shida.
Wewe unataka kukuganga. Lakini mimi nitatafuta ntwani gange.
Wewe upate kuniibia mie, ushinde kwa tengeneza kwako ni unigange mie. Yaani ya kwako anakushinda hapa wewe sijui unga hujakaa sawa uje unigange mie. Atengeneza ya kwako kwanza kwako kwa fujo uje uje kwangu.
Lakini ulitoka huko kaja huku kwa niaba ya kutibu.
Ndio, lakini ingekuwa sijakuta hayo ungepata kuniibia. Lakini ya kwako anakushinda. Ah, tena muomba Mungu japo msikitini.
Kwa shida unazo?
Mie? Shida ninazo lakini hunigangi.
Hizi riziki hizi. Bibi,